Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Warren Max Mwinuka. Huyu ni kijana mwenye miaka 20, mkazi wa Makondeko Mbeya mjini, kwa tuhuma za kujifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Ni kwamba mtuhumiwa tumemkamata tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kwa Mama Joni jijini Mbeya. Mtuhumiwa alikuwa akitumia akaunti hiyo kuwaadaa watu kwa kujifanya yeye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kutoa namba yake na kutoa simu yake ili wananchi waweze kutoa au kupeleka kero, shida mbalimbali kwake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini mtuhumiwa huyu alifungua email www.ikulu.tanzania.com. Tunataka kuambia wananchi, kujipersonate na kufungua akaunti kwa majina ya watu wengine au kwa viongozi wote wa serikali au ofisi ya serikali kwa madhumuni ya kutaka kufanya kitu chochote cha kihalifu ni kosa kwa sheria zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kosa alilolifanya mtuhumiwa Warren Max Mwinuka ambaye mnamuona yuko hapa kushoto kwangu, anastahili kufungwa jela miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au zote kwenda kwa pamoja. Tutoe rai kwa Watanzania mnaotuangalia, tujiepushe kujiingiza kwenye matukio au kesi za namna hii. Kijana mdogo mwenye miaka 20 na uwezo wa kufanya kazi anaingia kwenye utapeli wa namna ile.
Sijui nimpe adhabu gani sielewi.
Sijamtapeli mtu yeyote mpaka sasa, wala sikuwa na lengo la kumtapeli mtu yeyote, isipokuwa nilikuwa nimefungua akaunti kana kwamba ninampenda mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wengine wanaojishughulisha na kufungua hayo majina, yamkini wao ndio wanafanya vitendo vya kutapeli. Mimi sikutambua hilo huko mwanzo. Hilo ni jina tu ambalo niliandika kwenye bio ya Instagram.
Pitia
Bio ni maelezo mafupi ambayo yanakuwa pale chini ya account ya Instagram yoyote. Kwa hivyo ndio
kazi kweli kweli. Sasa akaunti zingine zinaweza kazi zikafika ngapi?
nimeziona nyingi sana, nyingi.
Sasa
Wanatumia jina la mkuu wa mkoa hili.
Wanatumia jina la mkuu wa mkoa, ndio.
umesema ulikuwa unampenda mkuu wa mkoa.
Ndio.
Unampendaje mkuu wa mkoa na kuanza kutumia kuchukua ushauri kutoka kwa watu ukiact wewe kama wewe ni sehemu ya mtu wa mkuu wa mkoa?
Nilikuwa nikitegemea kwamba ni yamkini nikifanya vile nitaweza kuonana na mkuu wa mkoa kutokana na jambo ambalo lilikuwa linatakiwa litokee, kwa sababu hao watu waliotoka Dar es Salaam walikuwa wameeleza kwamba wanahitaji kuwekeza kwenye nyuki. Kwa hivyo nikawa nimemweleza mkuu, nimetafuta namna ya kumweleza mkuu wa mkoa, nikasema yamkini nitapata nafasi fulani ambayo itanifanya niwe eneo zuri kidogo kwa upande wa kupata kipato changu cha mfukoni.
Kwa uliact kama katibu wa mkuu wa mkoa.
Nilikuwa ni mimi kama mimi, ndio maana nilienda mimi kama mimi pale Mama John.
Kwa hiyo walijua wewe ndio unaongea na mkuu wa mkoa.
Hapana, walijua wanaongea na mtu ambaye yuko karibu na mkuu wa mkoa.
Tangu umefungua hiyo akaunti umechati na watu wa idadi ya ngapi?
Ni mmoja tu huyo.
Na ina muda gani? Alikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa Husna.
Mlikuwa mnachati nini?
Ni mwanamitindo. Alitaka aje kwa ajili ya kuonyesha kufanya mitindo hapa, na alikuwa na marafiki zake wengine ambao walikuwa wana nia ya kuwekeza kwenye nyuki.
Nimetuma watu wangu waweze kuifuta hiyo akaunti alivyoifungua. Ameifungua kwa ugumu sana. Sasa mimi niseme tu kwamba kwanza mimi niwashukuru wataalamu wetu wa IT wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kumsaka kijana huyu mpaka wakampata. Nikushukuru sana RPC, Kamanda Yuri Kimatei na vijana wako wa IT na Cyber Crimes kwa kupambana juu ya jambo hili kuweza kumbaini huyu kijana. Lakini jambo lingine la pili ni wasii viongozi wenzangu ambao wana nafasi kama yangu au zaidi ya nafasi yangu au chini ya nafasi yangu, wajitahidi kufanya upekuzi wa kuweza kujua majina yao yanatumika kwenye akaunti zipi zingine. Inaweza kawa kuna akaunti zimefunguliwa Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika, wakatumia vibaya, wakatapeli, afu ikaonekana ni wewe kama mkuu wa mkoa ndio umeiba au umetapeli wananchi. Na kuja kujisafisha itachukua muda sana mpaka ije ijulikane wewe kama kiongozi kwamba hujahusika, itachukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa nafasi hasa za kisiasa Wajitahidi sana kuweza kujiridhisha na kwenye maakaunti ya mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine ni kwamba huyu kijana alikuwa amefungua hiyo akaunti, na kila kinachopostiwa kwenye akaunti mama ya kwangu yeye alikuwa anakivuta anapeleka kwenye akaunti hiyo ambayo aliyoifungua yeye. Na wakati mwingine alikuwa anaandika hadi maneno ambayo mimi sijayasema, na ningeweza kusoma haya maneno hapa ambayo alikuwa anazungumza na hiyo akaunti. Kwa hiyo alikuwa anasema maneno ya ajabu na anaposti picha zingine ambazo zina sura za viongozi wakubwa wa kitaifa na wengine ni wamefariki, kwa akisema kwamba akitoa ujumbe mbalimbali kwenye ile akaunti. Mimi niwaambieni tu akaunti hiyo ni akaunti feki na mtaiona itatoweka wakati wote kuanzia sasa. Akaunti original inajulikana ambayo inapostiwa vitu kila siku, lakini hiyo nyingine ikiwa ikitumiwa na huyu jamaa mkuu wa mkoa feki au katibu wa mkoa feki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wengine msitumie majina ya viongozi vibaya, na kama unahitaji kuja kwa mkuu wa mkoa, milango iko wazi. Hakuna mtu ambaye ameweka ukomo kwenye kuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.